Kwenye kitengo cha ripoti yako, mwanahabari wa kujitegemea George Misati amejikatia tiketi, ambaye anatuarifu kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet ya kuwa kwa miaka mingi matibabu ya kiasili yamekuwa yakikumbwa na matatizo ya kukubalika, baadhi ya wataalam kutoka Bonde la Ufa wakijitokeza kushinikiza serikali za gatuzi kuwashika mkono wakiongozwa na taasisi ya utafiti wa tiba. Tupate taarifa hii.
Licha ya matibabu ya kiasili kuendelea kupewa nafasi katika maonyesho ya kitamaduni nchini, bado haijatambuliwa vikamilifu na Wizara ya Afya. Hata hivyo, tafiti za KEMRI zinaonyesha kwamba dawa za kiasili zinaweza kutibu maradhi mbalimbali. Kulingana na Elijah Songok ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa tiba KEMRI, watafiti wameanza mradi wa majaribio wa kujumuisha dawa za asili hasa zile zenye uwezo wa kutibu saratani katika hospitali za rufaa kote nchini.
The moment we get into healthcare system, there will be a lot of demand. And may not only be in Kenya, it could be across the region. So because you are going to be the first one in the region to really mainstream it.
Tayari taasisi hiyo imebuni dawa sita za asili zenye uwezo wa kupambana na saratani ambazo zinatarajiwa kuanza majaribio rasmi mwezi Julai mwaka huu. Wakazi wa kaskazini mwa Bonde la Ufa, haswa Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet, wanaukumbatia mpango huo.
Hawa watu wa health waweze kukaribisha hao magogo, hawa mama na wazee wenye wanajua hizo madawa.
For example, kama hapa referral hapa tuko na nafasi kubwa ambayo inatengwa ya kwamba upande hii ni madaktari wa kienyeji wanakuwa pale, so wewe unapoenda unawapata kule ndani, unawapata wanakushughulikia.
Inatibu kansa.
Hata ingawa idhinisho kutoka kwa serikali kuu itawapa afueni madaktari na wauguzi wa mitishamba, Jamal Mungatana ambaye ni daktari wa kiasili anasema changamoto inayowakumba ni kutokuwepo na hakikisho ya umiliki wa dawa hizo.
Itahakikishwa vipi niweze kusign non disclosure agreement ya product yangu kwamba hii ni dawa ya kansa, hii ni ya diabetic na kadhalika, mimi ndio mmiliki wa hiyo dawa.
KEMRI kwa kushirikiana na huduma ya misitu tayari imeanzisha kitalu cha miche katika eneo la Msekekwa, Keiyo Kaskazini, ambacho kitasambaza miche kwa wakulima watakaoshiriki katika mradi huo.
We know these forests are supporting farmers in one way or the other, even as we speak. So we don't see any harm of them allowing farmers to plant these crops in these medicinal plants in the forest, because forest KFS only needs their forest.
Kando na hatua hiyo kuimarisha sekta ya afya, wanasema itahifadhi maarifa ya jadi ambayo yamekuwa kwa vizazi vingi. George Misati, NTV Mashinani.
Naam, asante sana Misati. Na basi mtazamaji, kabla hatujapumua kidogo, naomba mseme nami kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kuu letu la kaunti hapo baadaye linaelekezwa na mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Busia, Robert Malala. Hii ni kuhusiana na gharama ya juu ya masomo. Na basi kwenye mitandao yetu ya kijamii tuuliza ni njia gani mwafaka ya kuhakikisha kila mwanafunzi amepata elimu kwa gharama nafuu? Ni njia gani mwafaka ya kuhakikisha kila mwanafunzi amepata elimu kwa gharama nafuu? Sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @NTV Kenya, halafu nitakuwa nikisoma majibu yako moja kwa moja hapo baadaye. Tutakuwa tukiungana na mwanahabari wetu Robert Malala ambaye anatuarifu kuhusiana na wazazi kulalamikia gharama ya juu ya maisha. Hali kadhalika, azizi mtazamaji, ni kukumbusha kwamba una nafasi murua kabisa ya kuchangia moja kwa moja kwenye taarifa zetu za NTV Mashinani. Lako tu ni kuchukua simu yako ya smart, urekodi tukio hilo linalotukia karibu nawe na linaafiki kuwa taarifa, kisha ututumie kwenye nambari yetu ya WhatsApp ambayo tayari umewekewa kwenye kiwambo cha runinga yako, na bila shaka hatutakuwa na budi ila kuicheza moja kwa moja hapa kwenye taarifa zetu za NTV Mashinani. Tupo.